Tupo Hyatt Regency na mbele yenu mnamwona Diva hapa pamoja na Abdulrazak. Leo ni siku yao kubwa sana, by the way ni sherehe. Mambo ya ndoa yashapita tayari. Heshima yako.
Nashukuru sana.
Fresh.
Fresh kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Diva, hongera.
Thank you so much.
Hongera sana.
Thank you.
Pendeza.
Thanks.
Leo kwanza mnajisikiaje? Shughuli imeisha, japo imechelewa kuanza lakini imekuwa pambe sana. Mnajisikiaje?
Kwanza tunashukuru Mungu imeisha salama, japo tumechoka, maandalizi ya kuwa ya kitoto yametuchukua nguvu nyingi, akili nyingi, lakini mwisho wa siku jambo limeisha salama, tunasema alhamdulillah.
Okay. Sawa. Na najua umehudhuria shughuli nyingi sana za mastaa wengi, tumeziona pia kwenye TV na nini. Hii ya kwako kitu gani kimekuwa special sana?
Ni shughuli ya watu wachache, potential, watu muhimu, tunaojuana, tunao mingo, ni marafiki, ni familia.
Okay.
Unajua imezoeleka sasa hivi shughuli nyingi za harusi watu 200, 300, 500, lakini sisi shughuli yetu maximum watu 40.
Okay.
Lakini watu 40 hao kila mmoja ni mtu. Na ni marafiki na ndugu zetu. Nafikiri huo ndio upekee wa shughuli yetu.
Okay.
Na hata umeona kuna baadhi ya watu waliozungumza leo akiwemo Diamond amesema kwamba binafsi amejifunza kupitia hilo.
Diamond Club.
Yeah, so it's a good thing, na huo ndio tofauti wake.
Sawa. Gharama ambazo zimetumika mpaka sasa hivi ni kiasi gani labda?
Hatuwezi kusema exactly, lakini kwenye milioni 10 nao huko. Yes, kwa kifupi tu kwenye milioni 10 nao huko, yeah.
Okay.
Yani almost dola 7,000, dola 8,000, 9,000 huko yani.
Oh.
Yeah.
Tuki-include dresses baby, inafika zaidi ya milioni, inafika inaweza kufika 20 M.
Yani kila kitu
Tena ni imagine ni fupi tu hivi. Tuki-include dresses, makeup, sijui ni inaweza kufika 20 something, yeah. Ila kwa leo tu Abdul knows we spent more than 10 million kwa sababu nyinyi tu kuingia kufanya coverage hapa Hyatt, this is a 5-star hotel. Ilibidi dola 200 tumewalipia.
dola 200 tumewalipia.
Haki Mungu, na kuna receipt pale yenu nyinyi kuwepo hapa.
Yani nyinyi kuwepo kwenu hapa, yeah, tuna receipt yenu ambayo tumelipia $200.
Wow.
Nyinyi wote kuwa hapa hivi mmeruhusiwa kufanya hii coverage yenu. You understand?
Sawa.
Yeah.
Najua kwenye shughuli kama hizi mtoto wa kike huwa anakula gharama nyingi sana. Mimi natamani tuanze kwanza kufahamu kwenye vazi la Diva limetumia kiasi gani cha pesa.
Wedding Lydia kuanzia chini mpaka juu, hair, sijui ile veil ambayo nilikuwa nayo nilivyokuwa naingia wakaichukua, inafika milioni 5 na kitu inafika. Yes, yeah, kabisa roughly hiyo. Hiyo ni roughly.
Sawa. Diva, umewalika mastaa wengi, lakini tuanzie hapa, uwepo wa Diamond umekupa picha gani kwako Diva?
He's the best on earth. Hakuna kama Diamond Platnumz in Tanzania. Yeah, that it is what it is. Unasema ndio iko hivyo, lakini pia nawashukuru wale wengine ambao wameweza kujitokeza pia kuja. Yeah, yes.
Diamond ameweza kuimba lakini hajaimba peke yake, ameimba na Zuchu. Tunafahamu kumkodi Diamond Platnumz kuja kuimba kwenye shughuli yako au kwenye stage ni gharama sana. Kwako Diva, sasa hivi nikasema umlipe Diamond, utamlipa nini kwa alichokifanya leo?
Nitamlipa kumpigania hadi nakufa.
Utampigania?
Yani mtu asimguse bosi wangu, yani damu itamwagika. Abdul knows, yani mimi hamna mtu anamwongelea vibaya Diamond, nipo hapo hapo shughuli, yani hapo hata hujamaliza niko na wewe. He is the most expensive artist in Africa, yeah. Lakini he is my boss. To me, he is my family. Him being here means a lot to me, hata to my husband here. It means a lot to ours. Tunampenda and we love him a lot.
Nimesikia kwamba Diamond ameplay part kubwa sana kwenye hii shughuli, hasa kwenye kusimamia gharama na nini. Diamond ametoa kiasi gani cha mchango kwenye hii shughuli?
Ngoja, acha mimi nijibu mimi. Acha nijibu mimi kwa sababu akijibu huyu mnaweza mkahisi kama anapendelea.
Okay.
Ametoa kwanza, ametoa kiwanja. Sawa. Ametoa tit for tat milioni 10.
Okay.
You understand? Na amesema ni balozi wa Airtel, sijui ametoa simu mbili, ametoa TV ya inchi 75.
Wa Pepsi, Itel.
Na yani almost kama milioni 40 zinafika.
Kweli.
Na ukisema utulie vizuri zaidi inafika, yani ukisema utulie uandike budget iliyokuwa sawa inafika milioni 60 50.
Na kiukweli mimi sio kama nimeambia Abdul aseme hivyo.
Yes.
Ndio ukweli ambao ningesema mimi nasema namtetea bosi wake, anampenda sana bosi wake.
Ndio maana nasema acha nijibu mimi once.
Na mchana kanipa milioni 5. Haki ya Mungu nakwambia.
Saa 6 mchana.
Saa 6 mchana in cash.
Zimekuja kwenye bahasha.
Hizi Diva utakatwa kwenye mshahara au itakuwaje?
Hamna kukatwa kwenye mshahara. Wakati naingia Wasafi amenipa vitu kibao na sija hata kukatwa kwenye mshahara. Na hapo hapo namwambiaga my boss na hela naomba milioni 5, ananiletea. Yani he has that heart. Mimi mwenyewe najifunza sana kwake kwamba ukiwa na moyo, you have that very special and you give, Mwenyezi Mungu anakuongezea zaidi.
Sawa. Tunafahamu kwamba Diva ulikuwa karibu na baadhi ya mastaa wakubwa sana ukawapigania sana, Harmonize, Alikiba, lakini anyway, sawa, lakini ukualika labda siku ya leo
Yani wewe waje kufanya nini hapa? Msanii Tanzania mmoja tu mwanamuziki, bosi wangu mwenyewe one and only Diamond Platnumz pekee.
peke yake.
Kwa upande wa wanaume Zuchu, I love Zuchu, nyinyi mwenyewe she knows.
Kwenye EP ya 4 ngoma gani ambayo inamfaa Abdul sasa hivi?
Yeye anapenda Loyal. Mimi napenda Fine. And then yeah, maybe you started loving Fine as well. And then sometimes we listen to Walker. Like the good thing about the EP, it's a back-to-back EP and you listen to this song, unafuata nyingine. Yani every song unavyoisikiliza, you love it, you repeat it, you love it, you repeat it. Mimi kiukweli kwa Abdul loves Loyal, mimi napenda nyimbo ya Watasubiri sana, lakini hasa kwa sasa hivi napenda Fine. The video is amazing, everything about the song is amazing.
Kuna watu walihisi hii ndoa sio,
Subiri, twende kazi mama.
Okay, thank you. Kwanza napenda nikupongeze tena Diva, hongera sana. Ni ajabu sana Diamond Platnumz kuhudhuria katika sherehe tena ya tuseme kama ni bosi wako kama unavyomuita, ni tofauti, imeenda kushangaza watu. Ni kipi hasa ambacho ulimfanyia Diamond kikamgusa mpaka anaonyesha support kubwa sana kwa upande wako?
He's my boss, nampenda yani sana tena big time. And men, unajua then me I'm real. Mimi if I love you, I love you. Yani hamna kitabadilika. Nikisema bana nimeamua kumpenda huyu, kumtetea, I'll die with you. I'm like that. Unless uniudhi. Lakini with him, kwanza I'm learning a lot from him, najifunza sana, lakini yeye kwa hapa, yeah, it means a lot. Vitu alivyotupa, it's more than 60 million. Na vitu mchana wake tu mimi he gave me like 5 million cash in hand. So there's a lot to say kwake. Hamna maneno yanayojitosheleza kwanza. Namshukuru Mama Dangote katuzalia mtoto, anatupenda, afanya kazi wake, lakini mostly ana upendo, a very special, upendo special.
kuna watu walisema,
Uliza.
Okay. Na pia napenda kuuliza Shemeji Abdul, kwa upande wako wewe umejisikiaje kuona familia ya Wasafi tena sehemu ya kazi ya mkeo inaonyesha support kubwa sana, ni kitu ambacho watu wengi wanakitafuta kupata nafasi kama hiyo?
Nimefarijika kama binadamu tu, nimefarijika na nimeona okay, I have people, nina marafiki, nina familia nyingine ambayo sikuwahi kutegemea kuwa nayo. You understand? Kwa hiyo katika akili tu ya kibinadamu mtu unapata faraja. You understand? Kwa hiyo ndo nilichokipata leo. Nimefarijika na haswa kuwaona wale Wasafi Queens, sijui Wasafi Kings, Zuhura, Zuchu, Diamond mwenyewe yupo. Ni faraja, unajua wana mambo yao mengi kufanya, lakini wameacha shughuli zao wamekuja hapa. Na nyinyi mnafahamu Zuchu ama Diamond akiperform sehemu, akiimba akiperform sio chini ya milioni mia kadhaa, lakini wameimba nyimbo kadhaa hapa, wamefurahi na sisi, wameburudika, wametembea zao. Ni faraja kubwa sana. Yeah.
Ni muda mfupi tu toka ndoa yenu ipite, sasa hivi mnaishi, naona kila siku, siku zidi siku mapenzi yanazidi kuongezeka. Maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa kwa upande wako, maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa kwa upande wa Diva, lakini sikuwahi kukuona ukijibu wala ukionyesha ni kama kucheza na hisia za watu ambao wanakuzungumzia. Hivi unakuwaga unachukulia katika hali gani?
Mimi nina ofisi, mimi nafanya kazi. Kwa hiyo niache kufanya kazi nijibishane na comment za watu ese. Mimi nina mke mwenye akili timamu. Kwa hiyo mke wangu ataniruhusu mimi nikajibu comment? No, I say. Yaani tuna vitu vya kufanya vikubwa zaidi kushinda kujibishana na comments. Kwa hiyo wa comment, jibi zao zikiisha wanunue tena wa comment. Sisi tunatengeneza maisha, tunatengeneza hela na nini.
Na wanatuongezea pia comments zinaonekana nyingi nyingi.
And kubwa zaidi ya hilo, tuache kukaa kuandaa
No, wait, subiri kwanza. Wawe wanatutagi tupate followers wengi.
You understand? Yani tuache kukaa kuandaa semina zetu ambazo zinakuja, kuna semina ya Hara, kuna vitu vingi vikubwa tunaandaa. Tuache kufikiria hivyo, tuanze kujibu comments za Instagram. Nope.
kuna wengine walidhania ni kiki kuhusiana na hii ndoa yenu, na siku zinazidi kwenda mpaka leo tumefanya sherehe.
Tunawekaje sana?
Mastori mwenyewe yuko wapi kwanza? Sorry. Yuko wapi Carrie? Mtu wa Carrymastory yuko kwenye mic. Njoo. Kati ya watu ambao wananisumbua for the interview huyu hapa na namkatalia. Naomba leo uulize. Pick mic yako. Ya mwisho mwisho.
Okay. Anyways, moja kitu ambacho niliona pia kinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya wawili wenyewe kufunga ndoa ni kuhusiana na watu kudhani kuwa ni kiki, lakini pia ishu kubwa watu walikubeza sana kuwa maneno yote ambayo alikuwa akiongea leo ameolewa na mganga na vitu kama hivyo. Hebu clear hii, unawajibu nini hao?
Yaani kama ni mganga basi ni wangu. Yaani kama ni mganga huyu my baby, here is my husband, wewe ni mganga mimi nakuja.
Osha bwana, kwanza mganga mzuri namna hii.
Handsome kwanza eti. Yes, unaona eh.
Acha mambo yako.
Yeye ni shehe anafanya dua, wanafanya dua yeye na wenzao wanafanya dua kuombea. Kwa hizo ni kama anavyofanya mtu mwingine kazi yake. Mimi naheshimu kazi anayofanya. As long as ina involve Mungu na inatibu kama inatibu, I mean, I'm okay with it. As long as I am happy, I'm okay. Lakini he's cute bana, sema babe. Mwangalie mume wangu alivyokuwa handsome.
Da.
Give me a kiss.
Mbele za watu kabisa.
Okay. Mke wa pili, sababu ni moja ya maneno ambayo nimeona yakiongelewa sana.
Kawaida.
Raha tu. At least I'm a star, I'm beautiful, you know.
Okay, naambiwa mke wa pili anatumia jina la
Achana na hizo story, achana na hizo story. Ongea vitu vingine. Achana nayo habari.
Hey.
Tuchangamshe na elimu ili swali la mwisho. Diva, interview zako nyingi haswa toka uingie katika ndoa, huo ukiongea unapenda sana kuina macho chini nini, watu wamekuona sasa wanasema Diva vipi, yani kama binti ya vibe kidogo.
Mara nyingi nikiwa naongea nakuwa sina miwani. Mimi naongea sana na miwani na shida ya macho, sio ni vizuri.
Alafu ana shida ya macho.
Kwa hiyo nakuwa nafanya hivi. Mwanga kama hivi unanisumbua. Yaani nina matatizo makubwa ya macho. So kama sina miwani siwezi kuangalia hivi nikaongea hivi nitakuwa naangalia tu okay. Lakini sio kwamba eti kisa eti Abdul kanioa. No, no.
Walikuwa wanasema kwamba unaona aibu kuwa ku face camera labda kwa sababu eti ndoa ni ya mchongo hivi na hivi.
Unaona ndoa mjongwe.
Ndoa mchongo mambo yote ingefanyika. Chief, hivi unajua mambo yalifanyika hapa? Watu waliokuja hapa, watu waliohudhuria hapa, alafu iwe mchongo kweli?
Alafu ya pili tulifanya nyumbani pia, it cost us a lot.
Ha?
Wewe unavyoona huu mchongo huu.
Okay, mimi nikuulize swali moja wewe, kumtoa Diamond uko na uko alipo umlete kwenye sehemu yako. Alafu bado aandae ratiba nyingine Jumamosi kwa ajili ya kibao kati. Mchongo bado. Asanteni.
Okay, tumalizie, lakini twende mkatoe neno lenu pendwa kabisa kwa watu wote ambao wanafuatilia sasa maisha mshadhihirisha rasmi ya ndoa wapendanao wawili.
Wasubiri mtoto.
Jambo la msingi sana hilo.
Wasubiri mtoto alafu anasema Diva sijui
Kapiga wangapi hapo?
Mapacha.
Ah, bye.
Mapacha, mapacha.
Diva, utajisikiaje kupokea mtoto wako wa kwanza kabisa kutoka ndoa yako ya kwanza tena nzuri kabisa?
mtoto mweupe mzuri very handsome na mume wangu handsome.